Isaya 34:16 inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Amen. Narudia. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Mate. Mwenzake ni mate. Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Amen. Huyu mate au huyu mwenzake ambaye Mungu anamzungumzia hapa ni nani? Huyo mate ni nani? Huyo mwenzako ni nani? Mate ni the other half, ambaye ndio huyo ambaye unamwita mume wako. Lakini kuna mate kwa kila mmoja yuko mate wake kutoka kwa Mungu. Amen. Tufungue kitabu cha Mwanzo 2:18. Mwanzo 2:18 nasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hapo unaweza ukaunderline neno kufanana naye. Keyword ni kufanana naye. Sasa huku kufanana ni kufanana kwa namna gani? Sio kufanana kwa sababu yeye amekuzidi urefu. Si ndio hivyo tunaangaliaga mume lazima awe mrefu kidogo alafu mke mfupi kidogo. Sio kufanana kwa sababu yeye ni handsome na wewe ni beautiful. Sio kufanana kwa sababu wote ni wembamba. Amen. Kufanana naye kwa maana kwamba purpose yako hapa duniani na ya kwake zina complement. Amen. Purpose yako Mungu alivyokuumba wewe kuja duniani na purpose yake yeye kuja zina complement. Kwa maneno mengine, mume ni kichwa cha familia. Mungu alimleta duniani kwa ajili ya kusudi fulani, na amesema atamtafutia msaidizi wa kufanana naye kwa ajili ya kuaccomplish ile purpose. Amen. Mpaka hapo tuko sawa? Sasa kwa mfano rahisi, nataka niwape mfano rahisi. Hapa kuna Peter. Peter Mungu amemleta duniani aje kuwa mkulima. Nawapa mifano ya kidunia dunia, lakini ninachozungumzia ni mambo ya rohoni. Amen. Peter Mungu amemuumba akamwambia wewe nenda ukawe mkulima. Amen. Msaidizi wake ambaye ni Mary, Mungu ndani yake atamkirimia vipawa na karama na passions na ambitions maalum kwa ajili ya nani? Peter. Ina maana jinsi Mary alivyo ni kwa ajili ya kumsaidia Peter kutimiza kusudi lake duniani. Amen. Hapa kuna John. John Mungu amemleta duniani akamwambia nenda ukawe mvuvi. Hapa kuna Selina. Selina Mungu amemleta duniani akamwambia nenda wewe ni msaidizi wa John.
Akamkirimia karama na vipawa na kila kitu ndani yake, ambitions. Jinsi alivyo ni kwa sababu ya kumsaidia John kutimiza kusudi lake. Amen. Mpaka hapo tuko sawa? Sasa nani ameshaanza kusensi shida inaanziaga wapi? Nani ameanza kusensi? Nani? Lilian. Ehe. Umesensi nini? Wela wakusikia lakini nimekusikia. Shida inaanziaga hapa kwa sababu ya mawazo yetu ya kidunia. Umri umeenda. Marafiki zangu wanaolewa. Ninachanga kila siku, mimi siolewi. Wazazi wangu wamesema, wamenitafutia mume. Tumekaa nao kijijini sehemu moja. Sisi ni majirani. Wazazi wetu wanafahamiana. Sababu za kidunia dunia. Hujaingia kuomba Mungu akuonyeshe kwamba huyu ndiye. Kwa sababu za kidunia dunia, Mary anajikuta amestuck kwa John. Amen. Wanafunga ndoa wakati Mary Mungu amemuumba. Nikisema amemuequip ni vile jinsi ulivyo, the way you are, jinsi ulivyo, karama zako, vipawa, talents zote ni kwa ajili ya kuaccomplish purpose ya mume wako, kwamba mkiwa pamoja mna complement each other. Amen. Sasa John nani, Mary anaenda kukutana na John, wanafunga ndoa. Ndani ya hiyo ndoa hakuna kitu kitaenda. Mnaweza mkastruggle mwezi mmoja, miwili, mitatu. Sio kwamba wewe ni mbaya, sio kwamba wewe sijui una nini, sio kwamba nini moja mbili, basi you don't complement each other. Amen. Amen. Tumesoma kwenye Isaya 34:16, hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake. Mwenzake, huyo mwenzake Mungu peke yake ndo anamjua. Sasa wewe uliingiaje kwenye ndoa? Ulimuuliza Mungu kwamba huyu niliye naye ndiye? Na kuna wengine ambao wameenda mpaka kwa waganga wa kienyeji kuwapata hao waume ambao wako nao sasa hivi. Amen. Shida inaanziaga hapo. Kabla ya kuingia kwenye mahusiano, unatakiwa uombe, umuulize Mungu, huyu ndiye yule meti wangu wa Isaya 34:16 ambaye mimi niko duniani kwa ajili yake. Amen. Ambaye niko duniani kwa ajili yake ndiye huyu. Na Mungu anaongea. Sio lazima ukae ukisubiri sauti ile nene nene ikikwambia huyu ndiye. Lakini utajua. Anaongea kwa njia nyingi sana. Anaongea kwa njia ya ndoto. Anaongea kwa njia ya amani. Kuna wengi sana wamekosa amani, walikosa amani kabla ya kuingia kwenye ndoa. Si mko hapa? Unasikia kabisa, jamani, mimi mbona naenda tu lakini sina amani hata kidogo. Si mpo? Mpo. Lakini bado unaenda. Hapo ni Roho Mtakatifu. Amani ni signal namba moja. Amani ni voice namba moja ya Mungu. Sauti ya Roho Mtakatifu, amani. Ukiona unakosa amani, usilazimishe. Omba, rudi magotini mpaka uhakikishe amani yako imerudi. Amen. Omba, omba. Amani ni ashiria namba moja kwamba hapo kuna kitu Roho Mtakatifu anakuambia. Aidha huko unakoenda sio salama, au omba zaidi kabla ya kuingia huko. Sasa kuna watu wamelazimisha, wamesikia kabisa hawana amani, lakini bado wameingia kwenye ndoa kwa sababu za kidunia.